Umefanyeje? Umetoka. Watu wangu wanafanyeje? Wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo lazima mtu akutafuta maarifa. Je, kuhusu kuongezeka kwenye ufalme tunaongezekaje? Kule kwenye dunia ubaili sana bana sana, lakini kwetu sisi, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Ametapanya, amewapa, haki yake yakaa milele. Yupo azuiaye atahitaji kitu. Kwa hiyo najua formula, kanuni ya kuongezeka kiuchumi kwenye ufalme wetu. Leteni zaka kamili na madirisha yenu yatafunguliwa. Kwamba bana kwenye ufalme wetu apandacho mtu ndicho atakachovuna, apandaye haba atavuna haba. Kwa hiyo nimetoa ujinga kwenye ishu ya kutoa, nimelishika neno la Mungu, limenigeuza, nimekuwa mtoaji. Kwa hiyo nakuta nimeongezeka. Mbona huyu mtu ana hatua? Kuna kanuni amezingatia, kuna kanuni za mahusiano amezingatia. Hatukani tukani kila mtu, hagombani na watu, anaishi na watu vizuri, amemwomba Mungu hekima, amemwomba Mungu maarifa. Kwa hiyo ule ujinga unakuwa umetoka na wewe unakwenda kwenye viwango vingine. Hapo shetani ni hayupo. Mungu akupe maarifa kwa jina la Yesu. Roho ya maarifa iwe juu yako kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako ondoa ujinga tu. Ukiondoa ujinga mambo yako yatakwenda. Ujinga sio tusi, ujinga ni kwamba sijui kupika mandazi, nijifunze. Sijui mambo ya kifedha, nijifunze. Ukisikia ugomvi mwingine wa mtu, unajua hapa ni kaujinga tu, ka kiroho ama sio ka kiroho, kanahitaji katoke. Na shetani akitumia faida hiyo ndo anakuletea mabaya. Majeshi, majeshi.